Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu 10 wamekufa katika mlipuko uliotokea nchini Urusi. Zaidi ya watu 40 wamejeruhiwa. Waziri mkuu asema ni tukio la kigaidi. BBC yashuhudia kundi la IS likitumia watoto kama kinga katika mapambano yanayoendelea mjini Mosul. Zaidi ya watu 300 hawajulikani walipo kufuatia maporomoko ya udongo yaliyosababisha vifo vya takriban watu 250.
Na katika michezo, Roger Federer ainua tena kombe la Miami Open. Federer amemlaza mpinzani wake wa jadi Rafael Nadal na sasa anasema atachukua likizo kidogo kujiandaa kwa French Open.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mamlaka katika mji wa St. Petersburg nchini Urusi zinasema watu 10 wameuawa katika mlipuko uliotokea kwenye usafiri wa treni za chini kwa chini. Waziri wa afya wa Urusi anasema watu wengine 50 wamejeruhiwa. Mlipuko umetokea kati ya vituo viwili vikuu. Waziri Mkuu Dmitry Medvedev ameliita tukio hili kuwa ni la kigaidi. Picha za video na za kawaida zinaonyesha tukio hili likionyesha mabehewa ya treni yakiwa yameharibika vibaya na watu waliojeruhiwa wakiwa wamelala kwenye eneo la kupandia treni. Vikosi vya usalama vya Urusi vimetegua bomu jingine lililokuwa limetegwa kwenye kituo kingine cha treni karibu na stesheni ya St. Petersburg. Mwandishi wetu Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Baada tu ya mlipuko, baadhi ya wasafiri waligeuka maiti na wengine majeruhi. Wamelazwa hapa kwenye eneo la kupandia treni, huku wengine wakiwa wamechanganyikiwa na kilichotokea, moshi uliotokana na mlipuko ukiambaambaa juu yao. Inaripotiwa kuwa mlipuko ulitokea wakati treni ikisafiri kati ya vituo viwili. Na haya ndiyo matokeo ya mlipuko huu. Ilikuwa saa 8:30 za mchana saa za Urusi. Na kwa mara nyingine tena, watu wanajaribu kufanya kila wawezalo kusaidia. Hili ni tukio la kwanza la aina yake katika mfumo wa treni za chini kwa chini katika mji wa pili wa ukubwa Urusi, St. Petersburg. Na ilitokea wakati Rais Vladimir Putin akiwa mjini humo akifanya mazungumzo na kiongozi wa Belarus.
Я хочу выразить слова самого искреннего
Napenda kutoa salamu zangu za pole kwa dhati kwa waliofiwa na waliojeruhiwa. Vyombo vya sheria na taasisi maalumu zinafanya kazi kuhakikisha chanzo kilichotokea na kutathmini kwa kina, na mamlaka za mji na za kitaifa zinachukua hatua zote muhimu kusaidia familia za raia wetu waliouawa na waliojeruhiwa.
пострадавших. Я уже разговаривал с руководителями работают, сделают все для того, чтобы
Wakati huduma za dharura zinawakimbiza majeruhi hospitali za karibu, usafiri wa treni za chini kwa chini umefungwa. Na wapelelezi punde tu wakafanikiwa kutegua bomu lingine lililokuwa limetegwa kituo kingine. Hii ni ishara kuwa kilichotokea hapa St. Petersburg leo haikuwa ajali. Alice Muthengi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbcswahili.com. Shambulio hilo, tukio hilo la mlipuko nchini Urusi. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amelicheka pendekezo kwamba Uingereza inafaa kupigana vita iwapo Uhispania itapewa haki ya kupinga makubaliano yoyote yale yatakayofikiwa na Umoja wa Ulaya kuhusu Gibraltar wakati wa majadiliano ya Uingereza kujitoa katika umoja huo. Wazo hilo la kuipa Uhispania haki ya veto liliwekwa kwenye muswada wa msimamo wa Umoja wa Ulaya katika mazungumzo na Uingereza kuhusu Brexit. Amesisitiza kuwa maslahi mema ya Uingereza na Umoja wa Ulaya ndiyo yatafuzu. Mabaki ya piramidi lililojengwa miaka 3700 iliyopita yamegundulika karibu na mji mkuu wa Misri, Cairo. Wizara ya mabaki ya kale inasema mabaki hayo ni karibu na piramidi iliyopindana na Mfalme Sneferu katika kiunga cha makaburi ya wafalme wa zamani kilomita 30 kutoka Cairo. Pia kuna jiwe la marumaru nyeupe lenye mistari 10 ya maandishi ya kale. Wataalamu wa akili wanasema watoto wa Uingereza, Utaliana, Kanada na Uholanzi ndio vilizi sana wakiwa wachanga. Uchunguzi wa watoto karibu 9,000 wa chini ya miezi 3 katika nchi zilizoendelea umekuta watoto katika nchi hizo wana gesi nyingi tumboni. Watoto vilizi hulia kwa zaidi ya saa 3 kila siku kwa takriban mara 3 kwa juma. Watoto wachanga watulivu kabisa ni wa Denmark, Ujerumani na Japan. BBC imeona ushahidi unaoonyesha kwamba kundi linalojiita Islamic State limekuwa likiwatumia watoto kama ngao ya binadamu katika vita vya Mosul. Haya yanajiri wakati wanamgambo hao wakiwa wamezingirwa katikati ya mji huu wa kale ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Iraq. Kuna hali ya wasiwasi kuhusu raia walioathiriwa. BBC imepata fursa ya kutazama hali ilivyo kutoka katika helikopta zilizokuwa zikipaa mstari wa mbele. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mapambano dhidi ya kundi linalojiita Islamic State yanazidi kupamba moto katika anga ya Mosul. Picha hii iliyochukuliwa katika helikopta yetu inaonyesha jinsi gani marubani hao wanavyokabiliwa na changamoto kubwa. Picha hii inaonyesha kwamba watu waliokuwa na silaha wanatembea katika uwanja wa mapambano wakiwa na watoto. Rubaa za kijeshi zimeiambia BBC kwamba huu ni mfano ulio wazi kwamba binadamu wanatumiwa kama ngao katika mji wa Mosul. Helikopta ilipotua, Meja Osama anaelezea athari za kutumia binadamu kama ngao.
ISIS wanawatumia watoto ili waweze kuepuka ndege zetu kwa sababu wanajua kwamba hatuwezi kuwashambulia. Hivyo hukimbia kwa kutumia njia hii.
Vita vya Mosul sio tu kwa ajili ya kuteka mji, ni kuhusu kurejesha tena imani kwa watu wake. Kile raia anayeathiriwa hudhoofisha kazi ya wanajeshi, hivyo vikosi vya Iraq lazima wachukue muda wao.
فسبب البطء سببين: المدنيين
Ni kwamba tumeupata mji mkongwe wa Mosul. Ni eneo la mji ambalo ni gumu sana kupigana, kwani kuna njia nyingi nyembamba na nyumba ndogo ndogo. Ni mji wa kale kabisa na umejaa watu.
وليس مستوى حجم العملية.
Tukirejea katika anga ya Mosul, marubani wanaangalia wapi walenge. Mara kaona kundi la watu limekusanyika katika kichochoro kimoja. Watu hao nao pia wametuona sisi angani, hivyo wakaanza kufyatua angani. Helikopta nayo ikajibiza. Ni wazi kwamba njia ya angani ni kitu muhimu. Hivi sasa mji wa Mosul umezungukwa, lakini vita katika mji mkongwe vitakuwa na athari kubwa sana, na raia walionasa ndio watakaoathirika zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wakuu wa serikali katika mji wa St Petersburg nchini Urusi wanasema watu 10 wameuawa katika mlipuko uliotokea kwenye kituo cha reli. Waziri wa afya wa Urusi anasema kwamba watu wengine 50 wamejeruhiwa, ambapo wengi wao wamepelekwa hospitali. Mlipuko huo ulitokea baina ya vituo viwili vikuu vya reli. BBC imeona ushahidi unaonyesha kwamba kundi linalojiita Islamic State limekuwa likiwatumia watoto kama ngao ya binadamu katika vita vya Mosul. Haya yanajiri wakati wanamgambo hao wakiwa wamezingirwa katikati ya mji huo wa kale ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Iraq. Mitaa imekuwa kimya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maduka mengi yamefungwa mjini Kinshasa baada ya wakazi kuitikia wito wa mgomo. Taarifa zinasema hali ilikuwa vivyo hivyo katika miji mingine pia. Upinzani umeitisha mgomo huu kufuatia Rais Joseph Kabila kushindwa kutekeleza maazimio ya kugawana madaraka. Ofisi ya rais imesema itashauriana na vyama vya kisiasa kupata suluhu. Mbelechi Msoshi ana maelezo zaidi kutoka Kinshasa.
Niko katikati mwa jiji kuu la Kinshasa. Wakati kama huu siku ya Jumatatu huwa ni shughuli nyingi, ukiwa ndio mwanzo wa juma. Hata hivyo, taswira ni tofauti leo. Kila mahali ni kimya tupu, maduka yamefungwa, benki pia na hata shule zimefunga milango.
Mgomo leo uliitishwa na upinzani punde baada ya mazungumzo yaliyoongozwa na kanisa Katoliki kusambaratika. Mazungumzo hayo yalinuia kuweka mchakato wa uchaguzi mkuu wa Kongo ifikapo mwisho wa mwaka huu.
Mgomo huu wa wote ni muhimu kwetu. Raia wa Kongo wanataka wanasiasa wapate makubaliano watakayowezesha nchi kusonga mbele kuelekea kwa uchaguzi. Makubaliano yameafikiwa, lakini nia ya mgomo wa jumla ni muhimu kukionyesha chama kilicho uongozini kwamba watu wanataka mambo kusonga mbele.
Migomo hii imekuwa ikifanyika kwa karibu miaka miwili sasa, na mji wa Kinshasa ni kama ngome ya upinzani. Lakini wengi hapa wanaojitahidi kuimarisha maisha yao wanadhani ya kwamba, wanahisi ya kwamba kukiwa mgomo kama huu ni hao watu kawaida ndio wanateseka. Upinzani umehapa kufanya maandamano ya kitaifa katikati ya mwezi huu. Hakuna dalili za kutatua mgogoro wa kisiasa DRC, huku kila upande ukionekana kuwa na msimamo mkali.
Non, nous ne pouvons pas accepter qu'aujourd'hui, M.
Nchi ina maeneo mengi ambako kuna hali ya wasiwasi na watu wengi wanakerwa na haya.
Joseph Kabila devienne cette sorte de régulateur qu'était la CENCO, en faisant croire que c'est lui qui a la solution, alors que c'est lui le problème.
Kongo inaelekea kulipuka na iwapo hatutafanya lolote, haya yataishia kuwa ni msiba mkuu.
Donc nous n'irons que si nous sommes sûrs qu'il rencontre le rassemblement.
Rais Joseph Kabila ameanza mazungumzo na mashirika ya kiraia na wanasiasa wa upinzani kuhusu mustakabali wa siasa za Kongo.
Namna sasa tukielekea Amerika ya Kusini ambapo watoa huduma wa dharura pamoja na wanajeshi nchini Colombia bado wanaendelea kuwatafuta zaidi ya watu 300 ambao hawajulikani walipo tangu maporomoko yaliyosababisha uharibifu mkubwa yaliyotokea katika mji wa Mocoa siku ya Ijumaa. Inafahamika kwamba watu 250 wamekufa, lakini kutokana na idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa au wasiojulikana walipo, rais wa nchi hiyo anasema haiwezekani kukisia idadi hasa ya watu waliofariki. Hali mbaya ya hewa inatatiza shughuli za kutafuta manusura. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Mocoa ni mji uliozamishwa na maporomoko. Wakati mafuriko yaliyoandamana na taka yalipopiga mji huu Ijumaa usiku, yalifagilia mbali magari, miti na watu. Familia ziliangamia. Juhudi za kuwatafuta manusura zinaendelea huku waokoaji wakizuru mitaa iliyozama chini ya maporomoko wakitumainia kusikia sauti za watu walionasa. Kila saa inayopita, matumaini ya kuwapata manusura zaidi yanadidimia. Saa chache tu baada ya mafuriko na maporomoko kutokea, orodha ya waliokufa na wasiojulikana walipo iliwekwa ukutani. Walio wengi ni watoto. Mama huyu anasema, tunamtafuta mtoto mdogo na tumeshindwa kabisa kumpata popote.
Cuando Dios sí, pues ojalá alguien me la tenga por ahí, pues para...
Bwana huyu amempoteza binti yake na anasema anatumaini kuna mtu amempata, jina lake ni Luiza.
Ella se llama Luisa Valeria Chanday Sandero y ella es una niña que
Karibu na mtoni, barabara zimejaa majabali, watu wakijaribu kuokoa wanachoweza.
voy para arriba, para Pueblo Viejo, por ahí
Wengi wangali katika mshtuko kutokana na janga hili. Kwenye maeneo yaliyoathirika zaidi, inakuwa vigumu watu kutambua zilipokuwepo nyumba zao. Mvua zilizosababisha mafuriko haya zilikuwa kubwa kuliko kawaida, lakini pia ukataji miti kiholela karibu na mto ulichangia. Waokoaji walianza kazi punde kingo za mto zilipovunjika na msaada wa serikali unatarajiwa.
10 carrotanques, van en camino otros 10 y la parte
Kuna maroli 10 ya maji hapa na mengine 10 yako njiani.
estructural la vamos a iniciar ya, a ver cuáles son estas alternativas.
Pia tunaleta vifaa vya kusafisha maji kuhakikisha watu wana maji safi.
Hata hivyo, kwa sasa watu wengi katika mji huu bado hawana umeme na maji safi. Hata kabla ya mafuriko haya, mji wa Mocoa ulikuwa ni vigumu kufikika kutokana na barabara mbovu, na sasa hali imekuwa mbaya zaidi baada ya madaraja kusombwa na maji. Peter Musembi, BBC.
Naam, muda si mrefu kutoka sasa tutatizama habari za michezo na Serengeti Boys ya Tanzania leo chupu chupu, lakini imepata draw walipocheza na timu ya vijana ya Ghana, Ghana Starlets. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa wa kadha za michezo. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena habari za michezo na Dayo Yusuf.
Asante sana Salim. Karibu tuanze na tenis. Roger Federer amesema kwamba sasa analenga kutwaa ubingwa wake wa 8 wa Wimbledon baada ya kumlaza Rafael Nadal katika Miami Masters. Huu ni ushindi wake mkubwa wa tatu mwaka huu baada ya Australia Open na Indian Wells. Shadrack Mwasasu anaripoti.
Kutokana na joto la Miami, unashauriwa kutulia na kuwa makini zaidi kutokana na jaziba nyingi, na ndivyo tu alivyofanya Roger Federer alipokutana na mpinzani wake Rafael Nadal. Federer alikuwa anasubiri miaka 11 kushinda tena kikombe hiki, na angelisubiri zaidi. Nafasi tu ya kupenya ilijitokeza kwa Muhispania huyo katika seti ya kwanza, ndicho alichohitaji kuongoza kwa 6-3. Japo Nadal alikuwa anacheza mara ya tano fainali za kombe hili, yote bila kushinda, bado alipata wakati mgumu kuhimili hali ya joto. Hata hivyo, alijitahidi angalau akapata kushika uongozi wa seti ya pili kama uonavyo ona hapo. Hata hivyo, Federer alikuwa ni bora katika hali kutokana na mapumziko ya miezi 6 mwaka uliopita. Tangu mwanzo wa mwaka huu amepoteza mechi moja tu, ambapo pia aliweza kunyakua tuzo yake ya 18 nchini Australia. Na kwa mara nyingine bingwa huyo wa zamani aliweza kuchukua fursa iliyojitokeza ambayo ilimpa ushindi wake na jumla ya tuzo 3 msimu huu pekee. Mchezaji huyo wa miaka 35 ameamua kuchukua likizo ndefu kabla ya kuanza mashindano ya French Open mwezi Mei.
Timu ya taifa ya Tanzania ya chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys leo imefanya maajabu ya kulazimisha sare katika dakika ya majeruhi dhidi ya Ghana Starlets katika mchezo wa kirafiki uliochezwa Dar es Salaam. Ghana iliandika bao la kuongoza katika dakika 21, mfungaji akiwa Sule Ibrahim, huku bao la pili likifungwa na Ako Mensa katika dakika 75. Mashabiki wa Tanzania wakidhani ngoma imelala kwao, walipata matumaini baada ya mwamuzi kuonyesha dakika 10 za majeruhi. Goli la kwanza la Serengeti Boys lilipatikana kwa mkwaju wa penalti baada ya beki wa Ghana kuunawa mpira ndani ya eneo la hatari. Asad Juma alifunga goli hilo. Goli la kusawazisha likapatikana katika mkwaju wa mwisho kabisa wa mchezo huo likifungwa na Muhsin Makame. Na Arsenal wamepoteza fursa ya kusongea nafasi ya tano katika ligi kuu ya England baada ya kutoka sare 2-2 dhidi ya Manchester City wakiwa nyumbani Emirates. Wakati huo huo, Arsene Wenger ameendelea kupata shinikizo kumtaka jiuzulu na alizomewa kabla ya mechi kuanza. Hata hivyo, kidogo alionyesha kuwa na matumaini ya kujiimarisha baada ya kuwa na msururu wa mchezo mbaya na wakaweza kusawazisha mara mbili kujihifadhia pointi. Sasa matokeo hayo yameweka pointi 7 nyuma ya City ambao wako katika nafasi ya 4. Kama unavyo hapo, watu wa mkiani Sunderland wameendelea kuogelea huko chini. Bao la kichwa la Miguel Brito wa Watford katika nusu ya pili limaliza kisirani chao cha kutofunga hata bao moja katika mechi 4 mfululizo. Nafasi bora zaidi ya Sunderland kupata bao ilikuja dakika ya mwisho za nusu ya pili kupitia Fabio Borini, lakini wakapwaya. Wapo sasa nyuma ya Hull kwa pointi 7 ambao nao pia wanang'ang'ania kujiokoa kutoka kushushwa. Namni hayo kwa michezo, turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, wiki hii Rais Donald Trump wa Marekani na Rais wa China Xi Jinping watakutana mjini Florida, Marekani. Mengi yanatarajiwa katika mkutano huo, lakini muhimu zaidi ni swala la silaha za nyuklia za Korea Kaskazini. Trump anataka China iingilie kati, la sivyo Marekani yenyewe itaamua la kufanya, kama Aisha Yahya anavyotueleza.
Vipi unasuluhisha tatizo kama Korea Kaskazini na lengo lake la kusheheni silaha kubwa kubwa? Chini ya uongozi wa Kim Jong Un, Korea Kaskazini inazidi kufanya itakalo, inatisha maadui zake na kufanya majaribio ya makombora mara kadhaa. Hata rafiki yake Uchina imechoka nayo na uhusiano sasa sio mzuri sana, lakini Donald Trump anataka Wachina wajitahidi zaidi. Ikiwa Uchina haitotatua suala la Korea Kaskazini, basi sisi wenyewe tutalishughulikia, na kwambia kweli, Rais Trump aliliambia gazeti la Financial Times. Alipoulizwa je, anafikiri atafanikiwa akiwa peke yake, alijibu kikamilifu.
We have problems that a lot of people have no idea how bad they are, how serious they are.
Hii sio mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kwa Rais Trump kulipa umbele suala la Korea Kaskazini katika sera zake za nchi za nje, lakini hakueleza zaidi.
Not only internationally, but when you come right here. I mean, obviously, North Korea is a big, big problem, and we will deal with that very strongly.
Bila shaka Korea Kaskazini ni tatizo kubwa na tutalishughulikia kwa nguvu.
Kati ya wale waliomhoji rais, mmoja wao anasema sababu ya Trump kuwa na wasiwasi ni wazi, kwa sababu ni wakati huu anakabili mkutano na rais wa Uchina Xi Jinping.
On what can raise President Obama said this
Mengi yanatarajiwa katika mkutano huo.
to elect Trump just after the election.
Punde baada ya Trump kuchaguliwa kuwa rais, Rais Obama alimwambia Korea Kaskazini itakuwa na uwezo wa kushambulia San Francisco na mwambao wa California ufikapo mwisho wa muhula wake wa kwanza wa urais.
The North Koreans will have the by the end of his first term. They haven't miniaturized the nuclear warhead.
Onyo limetolewa mara nyingi kuhusu uwezo wa makombora ya Korea Kaskazini. Maafisa katika serikali ya Trump wanazungumza kishujaa. Alipozuru Korea Kusini hivi karibuni, waziri wa mambo ya nchi za nje Rex Tillerson alisema Wanaweza kufikiria kuchukua hatua ya kijeshi, ingawa inajulikana kuwa hatua ya kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini italeta hasara kubwa kwa jeshi na raia. Ziara ya Rais Xi Marekani itakuwa muhimu kabisa kufanywa na kiongozi wa kigeni katika uongozi wa Donald Trump. Uongozi mchanga lakini umekuwa na mitibuko kutoka amani ya kanda hadi biashara ya kimataifa. Viongozi wa Uchina na Marekani wana mengi ya kuzungumza, mazungumzo ambayo Rais Trump amekiri yatakuwa magumu. Aisha Yahya, BBC.
Naam, ni kukumbusha tu kwamba habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Matangazo yetu ya radio, matangazo yetu ya TV pia yanapatikana katika tovuti yetu hiyo maridadi kabisa. Muda si mrefu baada ya matangazo haya utayapata katika tovuti yetu hiyo bbcswahili.com. Lakini matangazo yetu ya Amka na BBC, taarifa za kila saa, hali kadhalika Dira ya Dunia yanapatikana katika bbcswahili.com. Vile vile tupo katika Facebook, unaingia na ku like page yetu hiyo, na kila taarifa ukurasa wetu huo unaweza kuzipata katika Facebook. Vile vile tupo katika Twitter, unatufollow, unatufuata na kupata kila habari zinapotokea. Kabla ya kukamilisha habari zetu usiku huu kwa muktasari tu ni kuwa wakuu wa serikali katika mji wa St. Petersburg nchini Urusi wanasema watu 10 wameuawa katika mlipuko uliotokea kwenye kituo cha reli. Waziri wa afya wa Urusi anasema kwamba watu 50 wamejeruhiwa ambapo wengi wamepelekwa hospitali. Mlipuko huo ulitokea katika baina ya vituo viwili vikubwa vya reli. BBC imeona ushahidi unaoonyesha kwamba kundi linalojiita Islamic State limekuwa likiwatumia watoto kama ngao ya binadamu katika vita vya Mosul. Haya yanajiri wakati wanamgambo hao wakiwa wamezingirwa katikati ya mji wa kale ambao pia ni wa pili kwa ukubwa nchini Iraq. Naam, Jumamosi ilikuwa siku ya kimataifa ya mapigano ya mito duniani. Mamia ya wapiganaji waliingia mitaani kupambana katika mapigano haya ya kutumia mito ya kulalia, na hapa ni katika mji wa Toronto nchini Canada. Sheria kubwa ni kutumia mito laini kabisa, na hapa ni Hong Kong. Kulikuwa na mtafaruku mwepesi katika kama huu. Nchi takriban 150 duniani zimeshiriki katika mapigano haya, na ningependa sana kuona mapigano haya pengine yakiingia katika eneo letu la Afrika Mashariki. Siku ya kupigana kwa mito, na sisi tunaisherehekea tukiwa tumechelewa kidogo tu. Leo ni Jumatatu, ngoja tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Maliza kuaga bwana.
Mimi ni Salim Kikeke.
Mimi dayo.
Tukutane tena kesho tunapo majaliwa. Alamsiki.